Tuseme kidogo, anasema wasifu wa Bi Hindu. Bi Hindu Ismaila amezaliwa mwaka 54, mwaka 1954. Kaolewa ndoa yake ya kwanza mwaka 1967, lakini kazaa mtoto wake wa kwanza mwaka 1968. Hapo baadaye akaolewa na Sheikh Abdallah Mnyasi, kadhi mkuu wa Tanzania. Alimuoa mwaka 1977, ndo alikuwa ameolewa hapo mwaka 1977, ndo alikuwa Sheikh Abdallah amemuoa Bibi Hindu binti Ismaila. Lakini alimzaa mwanawe kipenzi chake Abubakari Abdullahi wa Mnyasi, alizaliwa mwaka 1900, alafu hapa mbele nimeambiwa paacha hivyo hivyo sipataje. Mwaka 1900 paacha hivyo hivyo sipataje. Kwa hiyo Shekhe anaingia hivi sasa, nampa maiki moja kwa moja. Tulikuwa tuna haraka, lakini shekhe anasema tuchukue, bado tuna nusu saa, kwa hiyo tunaogopa pia kuna nia. Kwa hiyo maiki hizi tunampa Shekhe Walid Alhad.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu wa sallama ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, watukufu mliopo hapa tukiongozwa na mzee wetu Khalifatul Qadiria, Chief Kadhi wa Tanzania, Naibu Chief Kadhi wa Tanzania, mzee wetu, hoja yetu, mwalimu wetu Sheikh Ali bin Sheikh Muhyiddin Mkoyogole hafidhahullahu wa atala umrahu, na nyote assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na hakika hadhira haihitaji maneno kwa sababu nyingi tu, lakini kubwa zenye kudhihirika ni hizi tatu. Kwanza, mkusanyiko wenye mnasaba wa kifo au msiba. Mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametutaka tuugeuze kuwa ndio maneno. Mkusanyiko unaohusiana na kifo. Sababu ya kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametutaka si wenyewe tukubali kwamba ule mkusanyiko wenye mnasaba huo ndio maneno ya kuyasikiliza. Tunatakiwa hapa sote tukae tukisikilize kifo kinasemaje, kwa kukuzingatia, kukifikiria, kujifanya kwamba sisi ndio tulokufa, ili mradi kila mmoja atumie ubongo wake kuonyesha kwamba hiki kifo ni cha kila mtu. Kwa hiyo upande huo hahitajiki mtu kama Walidi Alhadi na koti lake la kubana kusema kitu. Lakini ya pili, waliokaa kuliani mwangu ndio watu wenye maneno. Sio kila mtu popote anaweza kusema, haiwezekani. Kuna baadhi ya pahala wenyewe wakiwepo mwingine aseme. Kila maneno yana sehemu yake na kila sehemu ina maneno yao. Pili, tatu na ya mwisho kwa leo, sidhani kwamba tangu asubuhi hapa hapajasemwa. Pashasemwa hapa na watu mshashiba. Na alhamdulillah sisi Waislamu ni matajiri wa maneno na kusikia. Sema ni maskini tu wa kuona. Yale tunayoyasema na kuambiwa bado hatujayaona, lakini kwa kuyasikia hakuna hata atakayefeli hapa tukiulizwa nini kapata kusikia tangu mwanzo. Kwa hayo matatu na mengine yaliyojificha, mimi sitakiwi tu kusema sana. Haya, salamu za mkoa. Wana Dar es Salaam, baraza la Waislamu Tanzania Dar es Salaam, tuko pamoja na nyumba hii kwa hili lililofika. Tuko pamoja nao. Nyumba hii imekutwa na msiba mkubwa wa kuondokewa na mama yetu.
Kwa hiyo tunatakiwa sisi tufarijiane, tushirikiane katika kila hali. Kwa niaba hapa sio sasa. Kwa niaba ya Baraza la Waislamu Tanzania mkoa wa Dar es Salaam, nasema tu ni kwamba wafiwa wote kwa nafasi zao, baraza liko pamoja nanyi katika kipindi hichi kigumu kizito cha kuondokewa na mama yetu. Mwenyezi Mungu ampe kitabu chake kwa mkono wa kulia, amthibitishe bil qawli thabiti, alifanye kaburi lake ni raudha min riyadhil janna na wala lisiwe hufra min hufari niran, lakini afungue milango ya mbingu kwa kuipokea roho yake, na sisi sote na wote watakaokuja baadaye huko, Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Wama alaina illa albalaghul mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunashukuru sana Sheikh Walidi. Hivi sasa Sheikh Ali wa Mkoyogole anasema kwamba jeneza hilo liletwe likae karibu na hapa, na hivi sasa maiki hizi nitampa Sheikh Abdurrahmani wa Mnyasi robo dakika, anasema Sheikh Ali, kwa sababu muda umekwenda, dakika au robo dakika kwa ajili ya kutoa shukurani, lakini pia mfahamu uwepo wa Sheikh Abdallah Subki, Sheikh Abdallah Subki, lakini Sheikh wa wilaya ya Kinondoni, Sheikh wa kata ya Twangoma wapo hapa, Sheikh Mnyasi. Tunampa maiki hizi kwa ajili ya kutangaza madeni, lakini
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Amma ba'du, pewa kazi ya kutoa shukurani, lakini kazi hii kuna shekhe mmoja Kikolesa ambaye ni mtu wa nyumba hii, yuko ndani hapo, Sheikh Talib Ahmad Abdallah. Basi huwa nampa yeye kazi hii kwa ufasaha wake. Jamani, ngojeni kwanza kidogo Nyie mnakwenda kuchukua huko, ngojeni kwanza mpaka niwepo na mimi. Tafadhali ngojeni kidogo, wekeni chini. Itifaki zingatiwe.
moja nimtangulizie Sheikh, nimtangulizie hii moja.
Ngoja. Kwa hiyo nampa Sheikh Talib na hayo madeni atayazungumza yeye. Nachokihimiza kwa umati huu uliojaa hapa, jambo moja kubwa sana na kuombeni Waislamu wenzangu, kuswalia janaza. Tutawadhi, tuswalie janaza. Tumetoka Mfisini, tumetoka Mchinga, tumetoka Salali, tumetoka Mwananyamala, tumetoka Kibaha, tumetoka Ubungo, tumetoka kila sehemu. Tumeacha mambo yetu leo Jumatatu, siku ya kazi, sio kuja kuangalia tu janaza hiyo inakwenda. Kubwa kumswalia maiti. Tafadhalini, tafadhalini, tutawadhi, tuswalie janaza. Jambo la pili, baada ya kuzika kule, tafadhali wana ndugu, turudi hapa tuje kuangalia mazingira, tumemzikazika vipi marehemu wetu. Alipondoka mtu pana mtu. Ama shukurani na madeni, Sheikh Talib karibu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Shukrani za dhati kwetu wote, kwanza kwa mashehe wakubwa waliokuwa hapa ndani na barza hii yote kwa ujumla. Sidhani kwamba ameondoka patupu. Yule anaokuja kuzika mpaka akarudi nyumbani anasamehewa eneo kubwa sana la madhambi yake. Kwa hivyo tunashukuru. Jengine vile vile mashekhe waliotoa wadhi tunawashukuru kwa ujumla, sitaji mtu mmoja mmoja, wako wengi. Dunia ya sasa ina mbabaisho mkubwa, watu wanapotezwa na vitu vingi. Kwa hivyo kuja kama hapa Mkawakumbusha akhira, mkawakumbusha umauti, wajiandae kwa haraka. Tunashukuru sana mashekhe. Na ardhi hii ya Tanzania sitoi mawaidha, sitoi mawaidha. Alitaja shekhe mmoja zilzala au matetemeko mengi yameingia duniani. Sisi Mwenyezi Mungu anatunusuru kwa sababu hawa mashekhe na hawa madarweshi na hawa watu wa tarika hawa ndio wanaomtaja Mungu kutwa kutwa, kama sivyo yakalikuwa wengine. Kwa hivyo mapungufu tusameheane, tushirikiane na wengine wale ambao baada hapo turudi. La mwisho kabisa tunashukuru ndugu zetu Wanyagatwa wote radhiallahu anhum, na wote kwao ni wanawazuoni, kwa hivyo tumepata mwongozo mkubwa. Karibuni sana kwa mara nyingine. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nilikuwa sikuambiwa, asante semaje, lakini nimeambiwa sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku moja alisimama na jeneza lipo, akasema, je, huyu ana deni? Akasema mtu mmoja, dinarani, dinari mbili anadaiwa. Mtume akasimama pembeni, hakumswalia. Akasema mtu mmoja, mimi ninabeba hizo mbili. Mtume akamswalia. Kwa hivyo kama alipo deni unadaiwa, zileti. Unamdai, njoo hapa kwa shekhe, yupo na watoto wake wapo, ndio sisi wengine. Katika jambo tunaona mchezo, si mchezo. Mtume sallallahu alaihi wasallam, walikuja watu baada ya jihadi ya Badri, wakasema sahaba wako mkubwa tumemuona amestashhid, maana kafa shahidi, inshallah atakuwa mtu wa peponi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hata si kweli. Tizama mawkifu, isikizeni vizuri. Deni nasema, kasema wapi? Kasimamishwa nje wa mlango wa pepo, anadaiwa Badri, katika Badri. Kwa hivyo deni sio mchezo. Kwa mwenye deni anadaiwa alete, asokuwa na yule ambaye anadai haje kusema, na yule akisamehe basi yake pepo. Wa in ta'fu huwa aqrabu litaqwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Narudisha, utataja wale ambao wanaingia kaburini, wasioingia, lakini mmeambiwa mkirudi ubeche bilkafa alkhamsa hupo hapa.
Baada ya Sheikh Talib kumaliza maneno hayo, ishara kwamba tunatakiwa tuswalie, lakini kabla hatujaswalia tutambue uwepo wa uongozi wa BAKWATA wilaya Temeke ukiongozwa na mwenyekiti wetu Sheikh Mtulia, Sheikh Ali wa Mtulia na katibu wake na wengine. Hivi sasa na Sheikh Zailai mwenyewe wa wilaya yupo. Haya bwana. Basi Sheikh Zailai ukiongozwa yupo hapa. Na hivi sasa ni muda wa kuswalia, na kuswalia huku Sheikh Ahmad ambia mtambue na uwepo wa Sheikh wa wilaya ya wilaya Kibiti yupo hapa. Ulimi ushakuwa unateleza, hadhara ishanishinda. Shekhe hivi sasa amekwenda kutawadha na anasema msiswalie mpaka mimi niwe nimetia udhu nije hapo, shekhe mwenyewe. Na jambo hili limekwisha hivi sasa, tunamsubiri yeye tu na baraka iliyoandaliwa. Tukisha kutoka huko tukirudi hapa tutaipata baraka hiyo. Kuna watu wengi wa kuwasema, kuwataja hapa na ulimi haukubali hivyo na muda umekataa. Lakini pia tunaye dokta bingwa wa upasuaji katika hospitali yetu ya rufaa pale Temeke, yupo hapa, kipenzi cha Bi Hindu, na miongoni mwa madaktari ambao wamemtibu sana, amefanya kazi kubwa ya kumtibu Sheikh Mbaruk, yupo hapa, anapenda dini lakini pia anapenda kazi yake na ni kipenzi cha Shekhe cha Shekhati Bi Hindu. Kama shekhe anakuja basi mniambie. Naam, watakaoingia makaburini wajiandae. Kwanza mtoto wake mwenyewe Bi Hindu Sheikh Abubakari wa Mnyasi, yeye ndio atakaingia kaburini. Lakini pia Sheikh Jaafari wa Yusufu Jini, yeye ataingia kaburini. Lakini pia ataingia mkwewe kipenzi Sheikh Kamasi, Sheikh wa wilaya ya Mkuranga, ataingia kuwakilisha watu wote wa wilaya. Lakini pia ataingia Sheikh Ali Saidi, Sheikh Ali Saidi Arafa, huyu kutokea Zanzibar, atawakilisha watu wa Zanzibar. Lakini wa mwisho atawakilisha wale wageni wote waliotokea wilaya, waliotokea kata kule Mfisini, kata ya Salale, Sheikh Haruna Abdallah Nasoro, Haruna Abdallah Nasoro wa Chaurembo, yeye ataingia kuwakilisha wale wote waliotoka kule visiwani. Baada ya hapo tunaye Sheikh Abdul Karim wa Mvuoni, miongoni mwa wasomaji wakubwa wa Qur'ani, pia naye yupo hapa, na wengine wengi wengi